Ilikuwa asubuhi ya Jumamosi, moja ya zile ambazo dunia inaendelea polepole kidogo. Aina ya asubuhi nilizokuwa nikisubiri kwa hamu zamani, ambapo mtu angeamka bila kengele, ambapo tulitengeneza maandazi pamoja na tukiwa na mabishano ya kuchekesha juu ya kikombe gani cha kahawa kilikuwa cha nani. Yeye alipenda kile chenye maua madogo ya bluu yaliyofifia, mimi niliwaacha mkono kila mara kuelekea kile cheusi kilichokuwa na kasoro kidogo nilichokuwa nacho tangu miaka yangu ya chuo kikuu. Lakini siku za hivi karibuni, mdundo wa asubuhi hizi ulikuwa umebadilika. Yeye alikuwa kimya zaidi. Alitabasamu kidogo. Simu yake ilikaa muda mrefu zaidi na skrini chini ya meza. Nilidhani yote ni shinikizo. Kazi yake ofisini ilikuwa nzito miezi ya mwisho. Jioni za kuchelewa, mikutano ya ghafla, simu kutoka gari. Hivyo ndivyo alivyoniambia. Na nilitaka kuamini. Mungu wangu, nilitaka sana. Asubuhi hiyo nilikuwa karibu na mlango wa kuingia, funguo tayari mkononi, nikiwa nimejiandaa kwenda dukani kununua vichujio vya boila, na mlango wa karakana ulikuwa umeanza kutoa sauti ile ya chuma yenye hasira tena. Yeye bado alikuwa chumbani akimalizia kujipaka vipodozi. Alikuwa amesema atanifuata nje baada ya dakika moja na niondoe gum kwa kutafuna kama tulikuwa nayo. Hicho ndicho kilichochochea yote. Gum kwa kutafuna. Begi lake lilikuwa limelazwa kwenye benchi ndogo karibu na mlango. Kawaida sikugusa. Haikuwa mahali pangu. Hata baada ya miaka 8 ya ndoa, tuliheshimu mipaka yetu isiyosemwa na kuchungulia vitu vyake ilikuwa sehemu ya hiyo. Lakini ilikuwa gum tu. Fimbo moja tu. Alikuwa akiweka daima katika mfuko mdogo wa ndani wenye zipu, ule ambapo aliweka elastiki za nywele za ziada, tiketi na kremu ya midomo. Niliingiza mkono nikagusa, na vidole vyangu viligusa mraba mdogo wa karatasi ya joto iliyokunjwa. Aina inayopokelewa kwenye maegesho, vituo vya mafuta au migahawa. Labda ningepuuza, lakini muundo wake ulinivutia, laini kwa kushughulikiwa, lakini nene kama iliyokunjwa na kukunjwa mara nyingi. Niliitoa nikiwazia kuitupa takataka kwa niaba yake. Kisha nikaona jina juu. Hoteli ya Bustani. Katikati ya mji. Tarehe ya usiku 2 zilizopita. Nilisimama hapo nikiishika, baridi ya kishikio cha mlango ikisisitiza kiganja kama kukumbusha kwamba bado nilikuwa nimesimama. Chapa ilikuwa imefifia lakini inasomeka: chakula cha jioni kwenye mgahawa wa chini, glasi kwenye baa, na usiku katika chumba cha 716. Jumla ilikuwa juu zaidi ya inavyotarajiwa kwa kukaa peke yake. Mstari mmoja hata ulisema wageni wawili kuondoka kwa kuchelewa. Saa ilisema alijiandikisha karibu saa 19 na dakika 43 ya Alhamisi. Jioni ile ile aliyoniambia nisimsubiri, mteja mpya mjini alihitaji huduma baada ya saa za ofisi. Alisema angerudi labda karibu saa 6 usiku, labda baadaye. Nakumbuka alirudi kidogo baada ya saa 7 asubuhi. Nilikuwa tayari kitandani, nusu usingizi. Alinibusu kwenye paji la uso, akasema amechoka, na hakubadilisha hata shati lake la kazi kabla ya kujikunja kwenye ukingo wa godoro. Sikufikiria sana wakati huo. Lakini sasa nikiishika risiti hiyo, kingo zake zenye joto chini ya ncha za vidole, kumbukumbu yote ilipasuka kama ganda la yai dhaifu. Alinidanganya. Moyo wangu haukuharakisha. Hata haukuzama. Ulisimama tu kama mtu aliyefunga sauti ya dunia. Niliangalia risiti kisha korido, nikitazamia karibu amuone akitoka na kunishangaza nikiwa na mkono ndani ya begi. Lakini nilihisi tu mlio laini wakipuliza nywele chini ya mlango uliofungwa wa bafu. Sauti za kawaida zinazojulikana, lakini sasa zilisikika za uongo, kama kusikia sauti yako mwenyewe kwenye rekodi kwa mara ya kwanza na kutotambua. Kwa muda nilifikiria kukabiliana naye, kutembea hadi bafuni na kutikisa karatasi kama ushahidi. Hii ni nini? Lakini sikufanya. Sijui kwa nini. Labda sikuwa tayari kusikia uongo angeutumia kufunika wa kwanza. Au labda sikutaka tu kumwona akijaribu. Labda sehemu yangu ilitarajia kwa upumbavu kungekuwa na maelezo nisiyoyaona bado.
Kisha niliikunja hasa kama nilivyokuta. Mikunjo ile ile. Pembe zile zile. Niliiteleza ndani ya mfuko wa ndani. Niliifunga begi kama hakuna kilichotokea. Na kisha niliipata gum ya minti ya kijani. Nilichukua moja nikaiweka mdomoni na nikatoka hadi gari. Nilikaa hapo nikitazama kioo cha mbele, nikitafuna polepole, nikifikiria vichujio vya boila na kama mlango wa karakana ungesimama wiki nyingine. Yeye alinifuata dakika moja baadaye, akitabasamu kama yote bado yalikuwa kama zamani. Nilimtabasamu kwa kujibu. Na sikusema chochote. Wiki nzima ilipita. Sikutaja chochote, wala risiti, wala hoteli, wala kimya cha ajabu nilichokuwa nikiishi tangu wakati huo. Nilienda kazini. Nilirekebisha bomba lililokuwa likivuja kwenye chumba cha kufulia. Nilitoa takataka Jumatano kama kawaida. Nilimbusu asubuhi na nilimbusu jioni. Lakini kitu kilikuwa kimehamia nyuma ya mbavu zangu na nilihisi kila alipoingia chumbani. Alhamisi ilifika. Alikuwa amevaa kwa urembo zaidi ya kawaida, viatu vya juu nisiyokuwa nimeona kwa muda, shati la rangi ya divai lenye vifungo vidogo vya dhahabu alivyohifadhi kawaida kwa mikutano na wateja. Nywele zake zilitiririka katika mawimbi laini, vipodozi vikiwa vimeimarishwa kidogo zaidi ya wiki yote. Niliona yote kimya, nikiinua denti kwenye bumpa ya station wagon kwenye barabara ya kuingia. Alitoka na kikombe chake cha kusafiri na kunibusu kwenye shavu. "Ninaweza kurudi kuchelewa tena usiku huu," alisema akiufungua gari lake. "Chakula cha jioni na mteja. Inaweza kuchukua muda mrefu." Nilikutikisa kichwa. Nilitabasamu. Hakuna shida. Kuwa mwangalifu. Alitoka kwenye barabara ya kuingia, matairi yakisagia kwenye kokoto karibu na sanduku la barua. Nilihesabu hadi 500 kichwani, kisha nikachukua funguo. Hakuniona nikimfuata. Nilikaa magari matatu nyuma, nikiinama alipoinama, nikipunguza kasi alipofanya. Trafiki ilisaidia, watu wengi walikuwa wakiingia mjini baada ya kazi. Sikulazimika hata kuendesha kama jasusi. Gari lingine tu lisilo na haraka maalum. Hakuenda ofisini kwake. Aliacha barabara kubwa na kuelekea katikati, akipita mbele ya gridi ya kawaida ya majengo na maeneo ya kuegesha. Mikono yangu ilishika kwa nguvu usukani nilipoona ishara yake ikiashiria mlango wa pembeni wa hoteli ya Bustani, mahali pale pale palipoonyeshwa kwenye risiti bado iliyokunjwa kwenye begi lake. Aliingia kwenye maegesho ya chini ya ardhi. Nilipita na kuzunguka, nikapata nafasi barabarani blokini moja mbali na nikangoja, injini imezimwa, vidole vikigonga paja. Sikujua nini cha kutarajia. Labda angetoka tena na kundi la wenzake, wote wamevaa kwa chakula cha jioni cha heshima. Labda angenipa makosa na yote yangeisha na mimi nikihisi hatia na upumbavu. Lakini haikuenda hivyo. Dakika 10 baadaye nilimwona akitoka kwenye lifti upande wa jengo. Alisimama karibu na mlango, simu mkononi, akiangalia skrini. Kisha yule alifika. Mrefu. Blaza ya navi. Mmoja wa wale wanaume unavyoweza kuona ujasiri wao kutoka blokini. Aina ya mtu aliyezoea kutazamwa na labda anatarajia. Alimkaribia bila kusita na yeye alitabasamu kwa njia nisiyoiona kwa muda mrefu. Tabasamu lile rahisi na la ukoo linalohifadhiwa kwa mtu anayejua hadithi yako yote. Kisha walikumbatiana. Si aina ya kukumbatiana unayotoa kwa mwenzako. Si nusu mtego wa heshima unaofanywa kwenye jioni za kazi. Hii ilikuwa polepole pole. Ndefu. Mkono wake kwenye tundu la mgongo wake. Kidevu dhidi ya bega lake. Kutulia kunakosema haikuwa mara ya kwanza. Nilikaa gari, injini imezimwa, moyo ukipiga dhidi ya kimya kama tairi iliyopasuka barabarani tupu. Waliingia pamoja. Bila haraka, bila kuangalia karibu. Walivuka milango ya kioo kama walivyofanya dazeni ya nyakati kabla. Labda zaidi. Nilikaa hapo nikitazama, nikihisi tumbo likifunga kwa njia nisiyozijua. Saa moja ilipita. Sikujisogeza.
Nilitazama madirisha ya ghorofa ya saba, nikijaribu kukisia ni chumba gani walikwenda. Kisha karibu saa 18:15 taa iliwaka. Chumba cha 716. Kile kile cha risiti. Nilitazama taa hiyo kwa dakika 40 nyingine. Haikuzimwa. Ilibaki hapo iking'aa kama ishara nisiyoweza kupuuza. Kama mtu juu huko alichukua ukweli na kuuacha ukiwaka kwa makusudi, ikiwa bado nilikuwa mjinga vya kutosha kutilia shaka. Wanandoa walipita karibu na station wagon yangu, wakicheka mkono kwa mkono. Furaha yao ilionekana ya kigeni, kama kusikia lugha nisiyoizungumza tena. Kulikuwa na giza zaidi. Taa za mji ziliwaka. Na bado dirisha lile moja liliendelea kung'aa. Hakuna kivuli kilichosonga. Hakuna ishara ya maisha, taa na kimya tu. Sikuwa na haja ya kuona zaidi. Nilikuwa nimeona vya kutosha. Lakini nilikaa bado kidogo. Sijui kwa nini. Labda nilitarajia kitu kinachofanya yote yawe na mantiki. Labda nilijipa muda wa kuzoea umbo la ukweli huu mpya. Mwishowe, nilizungusha ufunguo kwenye starter. Niliendesha polepole hadi nyumbani. Niliegesha mahali petu pa kawaida. Nilikaa gizani dakika 10 nyingine kabla ya kuingia. Alirudi usiku huo kidogo baada ya saa 6. Nilikuwa kitandani, taa zimezimwa, nikijifanya usingizi. Alinung'unika kitu kitamu akiteleza chini ya shuka. Lakini sikujibu. Kwa sababu sasa nilijua. Nilianza na benki. Ilionekana mahali sahihi. Baridi, safi, rahisi. Takwimu na fomu. Hakuna hisia. Shughuli tu. Ilikuwa asubuhi ya Jumanne, siku mbili baada ya kumuona akitoweka nyuma ya milango ya hoteli. Niliingia tawi niliyokuwa nikiepuka kawaida, lile upande mwingine wa mji, karibu na eneo la biashara ambako hatukuenda kamwe. Hivyo sikuhatarisha kukutana na mtu anayemjua au sisi au chochote cha maisha niliyokuwa nikiandaa kuacha nyuma. Nilimwomba mwanamke kwenye dirisha anisaidie kufungua akaunti ya kibinafsi. Hakuna kilicho ngumu. Mahali pa kuweka pesa zangu kwa jina langu tu. Nilichagua nambari mpya nisiyokuwa nimeitumia kamwe, mmoja asingeweza kukisia, na nikahakikisha hakuna arifa wala taarifa za karatasi, chochote kinachofika nyumbani. Alipendekeza kuiunganisha na akaunti yetu ya pamoja kwa urahisi zaidi. Nilitabasamu na nikakana asante. Baada ya hii, nilianza kuhamisha kiasi kidogo, hakuna cha dhahiri sana. Kiasi cha pande zote kingevuta tahadhari na sikutaka kuwa mzembe. Kwa hiyo nilifanya isiyo ya kawaida kwa makusudi. Shilingi 50 hapa, 87 pale, 122 Ijumaa alasiri. Ya kutosha tu isionekane kama chochote, ya kutosha kujenga msingi wa mahali ningeangukia. Wiki ile ile nilienda katika eneo tulivu kilomita chache mbali. Kulikuwa na jengo dogo la ghorofa mbili la matofali ambalo wakati mmoja lingeweza kuwa na matumizi mengine, labda kliniki ya meno. Sasa lilikuwa limegawanywa katika vyumba vidogo vyenye mikataba ya kila mwezi na chumba cha kufulia cha pamoja kilichokuwa na harufu ya bleach na sigara kidogo. Nilikutana na mmiliki, mzee aliyeitwa Gilberto, aliyevaa suti ya kazi na kuzungumza polepole. Alinionyesha chumba kimoja ghorofa ya pili. Madirisha yalitikisika malori yanayopita na zulia lilikuwa na muundo laini na wenye kelele kama lisilobadilishwa kwa miaka. Lakini kulikuwa na jiko linalofanya kazi, bafu safi na kufuli zinazozunguka. Yote niliyohitaji. Nililipa amana kwa fedha taslimu. Nilimwambia ningeletea vitu vyangu kidogo kidogo bila msaada. Kilichofuata kilikuwa kazi. Nilikuwa huko karibu miaka 8. Haikuwa aina ya ajira inayofanya watu wavilie, lakini thabiti, faida, likizo zinazolipwa, nafasi ya kuegesha kwa jina langu. Nilikaa kwenye meza yangu Jumatatu hiyo, nikaandika barua nikisema ninaacha kazi kwa sababu za kibinafsi na nikamkabidhi moja kwa moja kwa mkuu. Alionekana kushangaa, hakufanya maswali mengi. Nilimshukuru. Sikutaka kusema uongo, lakini pia sikutaka kusema ukweli.
Baada ya kazi, nilienda moja kwa moja kwenye ofisi ya sheria katika barabara ya pembeni. Ishara nje ilikuwa ya zamani na imefifia na jua, Moretti e Bianchi, sheria ya familia tangu mwaka wa 1973. Chumba cha kusubiri kilikuwa na harufu ya dawa ya zulia na wino wa printer. Mwanamke kwenye mapokezi alinipa kahawa. Nilikataa. Nilipokutana na wakili, nilimpa ukweli kwa mpangilio, kama ninasoma orodha ya ununuzi. Tumeoa miaka 10. Hakuna watoto. Mkopo wa nyumba wa pamoja. Kadi ya mkopo ya pamoja. Nilimwambia sitaki kuvuta mambo. Nilitaka tu kuondoka na kwa usafi. Alitikisa kichwa na akasema angeanza taratibu. Kufikia hapa yote yalikuwa na mdundo wa utulivu. Nilimaliza kazi, nikatafuta udhuru wa kurudi kuchelewa na nikaenda ofisini kubeba kitu kidogo kidogo. Sanduku la nguo. Seti ya shuka. Zana zangu. Sikutaka kufanya safari moja kubwa na kumwonya. Nilitaka mabadiliko yawe yasiyoonekana. Kama kivuli kinachoteleza kutoka ukutani jioni. Kufunga maboksi nyumbani kulikuwa ngumu zaidi ya nilivyofikiria. Si kwa hisia, angalau si kama nilivyotarajia. Ilikuwa polepole tu. Yenye uchovu. Kila drawer niliyofungua ilikuwa na vipande vya maisha niliyokuwa nikiacha. Soksi zilizokunjwa karibu na zake. Vikombe tulivyonunua wakati wa wikendi nje ya mji. Mstari wa picha kutoka sikukuu ya kijiji, nyuso zetu vijana na karibu zaidi ya sasa. Nilichukua tu kilichokuwa changu au nilihitaji. Niliacha yote kama yalivyo. Hakuna maboksi yasiyo na mpangilio karibu na mlango. Hakuna hangers tupu. Hakuna kilichohamishwa angekiona mapema sana. Nilitaka aingie nyumbani na aone kama nimeondoka tu kuchukua barua. Nilipomaliza niliingia jikoni mara ya mwisho. Nilisimama hapo muda nikitazama karibu. Mlio wa friji. Njia jua lilivyogonga tiles. Inayojulikana. Ya kawaida. Nilifungua drawer ya vijiko. Hapo ndipo niliacha pete yangu ya ndoa iliyolazwa kwenye sehemu ndogo ya plastiki karibu na vijiko. Kimya ya mwisho. Hakuna neno. Hakuna ujumbe. Kitu chenyewe tu kimejaa maana na bado hakuna. Nilifunga drawer. Nilitoka mlangoni. Nilifunga kufuli nyuma yangu. Na sikutazama nyuma. Siku niliyotoweka ilikuwa Jumatano. Katikati ya wiki, katikati ya mwezi, hakuna cha kipekee. Hali ya hewa ilikuwa laini, moja ya alasiri za mawingu ambapo jua halijawahi kuamua kweli. Aina ya siku inayopita bila kutambuliwa kwa watu wengi. Lakini nakumbuka kila undani. Aliondoka kazini kwa haraka kama kawaida. Kahawa mkononi mmoja, simu mwingine, akiita mtu kabla hata hajaacha barabara ya kuingia. Nilimtazama kutoka dirisha la mbele nyuma ya pazia, kama mtu anayeshuhudia kitendo cha mwisho cha mchezo asiamini tena. Gari lake lilipotoweka mwisho wa barabara, nilijisogeza kama spring inayofunguka. Nilikuwa na orodha na niliifuata bila neno. Kubeba begi la mwisho kutoka karakana. Kufunga mlango wa basement. Kuangalia mara mbili bahasha yenye anwani za wakili. Kukatisha modem ikiwa angejaribu kunipata kupitia kifaa tulichosahau kutenganisha. Nilizima simu saa moja kabla. Si kuzima tu, bali kutoa SIM card, kutoa betri, yote kutupwa kwenye sanduku la michango katika duka la msaada kilomita 10 mbali. Simu ile ilijua mengi sana. Nilihitaji kutoweka, si kimwili tu, bali kidijitali. Nilijiondoa kutoka akaunti zote, nilifuta programu zote, nilifuta yote yangeweza kulia, kupata au kufuatilia. Kisha nilikaa kwenye meza ya jikoni mara ya mwisho peke yangu. Meza ile ile ambapo zamani tulifanya crossword karibu na kahawa ya Jumapili, ambapo tulicheka hadi maumivu ya mbavu mbele ya maandazi yaliyochomwa na vichekesho vya ndani visivyofaa tena kwangu leo. Nilikaa hapo dakika 10 bila kusonga. Nikisikiliza kimya tu. Haikuwa kimya cha kutokuwepo, ilikuwa aina ya kimya kinachojaza mahali mtu amesimama kujifanya.
Kisha nilisimama, nikachukua funguo za mwisho kutoka kwenye ndoano na nikatoka mlangoni kama nimeenda kuchukua barua. Tu kwamba sikusimama. Sikutazama nyuma. Niliingia station wagon, nikaacha barabara na nikaendesha. Hakukuwa na wakati mkubwa. Hakuna pausi ya dramatiki. Matairi juu ya lami tu, kugeuka kushoto kwenye makutano na kisha hakuna kinachojulikana kwenye kioo cha nyuma. Nilienda moja kwa moja ofisini, nikaegeza na nikakaa muda mrefu hapo injini imezimwa. Sikulia. Sikupiga kelele. Nilikaa mikono juu ya usukani nikitazama ndege akiruka kando ya uzio upande mwingine wa maeneo ya kuegesha. Kisha niliingia, nikafunga mlango na nikaacha yote. Usiku huo alirudi kwenye utupu. Hakuna station wagon kwenye barabara ya kuingia. Hakuna taa zilizowaka. Hakuna viatu karibu na mlango. Hakuna koti kwenye ndoano. Labda alichukua sekunde moja kutambua. Labda aliita jina langu. Labda alifikiri nilikuwa bustanini au juu au nimeenda kuchukua kitu dukani. Lakini kadri alivyotazama ndivyo ilivyokuwa wazi zaidi. Kabati lilikuwa nusu tupu. Upande wangu wa kitanda haujaguzwa. Draw zilizokuwa na mashati yangu zilikuwa na hewa tu. Na jikoni iliyofichwa kwenye draw karibu na visu vya siagi na uma zisizoanishwa, kulikuwa na pete ya ndoa aliyonipa. Mzunguko wa dhahabu usiohamishika na kimya. Majibu yake ya kwanza hakika yalikuwa kupiga simu. Lakini nambari yangu haikupeleka popote. Hata sio voicemail. Tenganisho baridi tu. Alipokagua wasifu wangu alipata kurasa tupu. Akaunti zilizofutwa. Hakuna alama ya nilikokwenda. Ujumbe ulirudishwa. Machapisho yalikuwa yametoweka. Ilikuwa kama nilifutwa kwa pigo moja kali. Lazima alikuwa na hofu wakati huo. Aliita kaka yangu. Nilijua angefanya. Yeye alinionya mapema, aliniuliza nataka aseme nini. Nilimwambia ukweli wa kutosha angalau. Mwambie niko sawa, nilisema. Na mwambie hiyo ndiyo yote anahitaji kujua. Kwa hiyo alipouliza, labda kwa hofu ile iliyofundishwa sautini, ile watu hutumia wanapojua wanapaswa kushtushwa, alisema hasa hivyo. Yuko sawa. Hiyo ndiyo yote unahitaji kujua. Na akakata. Baada ya hii nilikuwa mzuka. Si kwa njia ya kutisha, bali ile jina lako linaacha kusikika mahali lilipokuwa na nafasi yake. Nilitoweka kutoka orodha ya ununuzi. Kutoka kwenye kishikilia mswaki. Kutoka alama ya joto upande wa kushoto wa kitanda. Kutoka taratibu na mila zilizokuwa zikishona siku zetu pamoja. Alirudi nyumbani tupu na nyumba iliendelea bila mimi. Kama sikuwa nimewahi kuwepo. Na hivyo hasa ndivyo nilivyotaka. Si kwa ukatili, hata si kwa hasira, lakini kwa sababu wakati mwingine njia pekee ya kuchukua tena maisha yako ni kuacha kueleza kwa nini yaliibiwa kwanza. Wakati mwingine humdai mtu aliyekuvunja moyo kiti cha mbele kwa uponyaji wako. Kwa hiyo nilitoweka. Na kwa kutoweka nilianza hatimaye kuwepo tena. Ilikuwa siku 10 baada ya kuondoka kwangu karatasi zilipofika kwenye Zerbino. Wakili wangu alipanga yote kupitia kuria. Nilimpa anwani, nikaomba atume katika bahasha rahisi ya kraft, bila neno, bila chochote. Nyaraka tu. Safi. Rasmi. Za mwisho. Alinitumia ujumbe asubuhi ya utoaji, imethibitishwa, nyaraka zimepokelewa, saini imesajiliwa. Hiyo yote. Fupi na ya moja kwa moja. Nilidhamini. Hakuna cha maua, hakuna cha dramatiki. Kazi ilikuwa imefanywa. Nilifikiria wakati yeye akifungua mlango wa kuingia, labda na funguo za gari mkononi mmoja, kahawa mwingine, akitarajia kifurushi kutoka moja ya tovuti za mauzo online alizozipenda. Badala yake mwanamume katika koti la kahawia na kofia kwenye mlango akitoa bahasha kwa jina lake. Akiomba saini. Hakuna zaidi. Ndani hi nyaraka za talaka zilizosainiwa tayari.
Jina langu limechapishwa kwa wino mweusi thabiti kwenye kila mstari uliopigwa. Hakuna scribble, hakuna footnote, hakuna nafasi ya kujadili. Ukweli na mwisho na mgawanyo wa kisheria uliokatwa katika aya na pointi ndogo. Nilimfikiria akisimama kwenye mlango akipitia kurasa. Kimya karibu naye. Labda hofu ndogo ikipanda kifuani. Labda sivyo. Sitajua kamwe. Nilichojua ni kwamba baada ya hii kelele zilianza. Alichapisha online kwanza. Sikuiona hii, nilikuwa nimeondoka mahali pale pote, lakini mtu aliniambia. Alishiriki picha yetu katika nyumba ya shambani tukiwa na tabasamu chini ya miti, nyakati tulizokuwa bado tunajichukulia muda kwa mambo hayo. Maandishi yalisema kitu kama mtu yeyote ana habari zake. Ninataka kuzungumza tu. Haikusimama hapo. Alichapisha tena siku mbili baadaye. Kisha tena. Kila ujumbe wa kutosha kuonekana usio na madhara lakini wenye kukata tamaa kingo. Alizima maoni watu walipoanza kuuliza nini kilichotokea. Aliwasiliana na watu tuliowajua wote wawili. Wenzake wa zamani, marafiki aliowaona kwa shida. Aliandika hata kazini kwangu ya zamani. Hilo lilinifanya nicheke polepole kwa uchungu. Sikuwa nashughulika huko kwa wiki. Lakini alijaribu akisema ilikuwa hii ya dharura, kwamba alikuwa yeye anahangaika. Mtu ofisini alinielekeza ujumbe. Bila maoni. Ulipelekwa tu na kushoto hivyo, kama jani lililokufa limelazwa kwenye mlango wangu. Na bado sikujibu. Haikuwa kwamba nilifurahia kumpuuza. Haikuwa wala furaha wala kisasi. Ilikuwa tu kwamba nilikuwa nimechoka. Nilikuwa nimesema yote nilipotoweka. Kimya changu hakikuwa mbinu, kilikuwa kitu pekee cha uaminifu kilichobaki kati yetu. Yeye alikuwa amefanya maamuzi yake katika kimya. Katika vyumba vya giza na nusu ukweli. Katika macho marefu na saa zilizokosekana. Alikuwa ametia dau kwamba nisingewahi kugundua, au mbaya zaidi, kwamba hata nikigundua ningesamehe na kupita. Hakuwahi kufikiria kwamba kimya kinaweza kukata pande zote mbili. Hakuwahi kuelewa kina cha utulivu niliokuwa nikiishi ndani yake. Ule usiotoka kutoka maneno yasiyosemwa, bali kutoka kutendewa kama mhusika wa pili katika maisha yake mwenyewe. Kupuuza kwa mwanga kamili. Kupungua kidogo kidogo hadi mwanamume kwenye kioo asifanane na mtu anayedaiwa msamaha. Aendelee kupiga kelele sasa kwenye utupu. Aombe vidokezo kutoka kwa wageni. Ajiulize lini yote yalianza kumtoroka kati ya vidole. Je, ilikuwa chakula cha jioni alichoruka? Mara ya mwisho aliyorudi kuchelewa? Siku aliyoacha kuuliza habari za kazi yangu? Angeweza kugeuza maswali haya kwa miaka na bado kupoteza pointi muhimu. Kwa sababu hakuna hata kimoja cha haya kilichotokea siku moja hadi nyingine. Huendi kutoka kujenga maisha pamoja hadi kuwasilisha nyaraka kupitia koria katika siku 10. Anguko hilo hutokea polepole. Hutokea katika vikombe vilivyopasuka, ujumbe usiojibiwa, busu zinazoanguka kama desturi. Katika risiti zilizokunjwa kwenye pembe za mifuko, zilizochwa kupatikana na mikono isiyopaswa kuchungulia. Hakuona mmomonyoko. Aliona mwamba tu aliposhuka. Na kufikia hapo, mimi nilikuwa nimekwisha kwenda. Kwa hiyo ashike bahasha. Aketi kwenye meza ile ile ya jikoni akisoma kila kifungu, akiona saini yangu. Ahisi uzito wa uamuzi nilioufanya kwa uwazi kamili na mikono tulivu. Alipokea nyaraka. Na hiyo ndiyo yote niliyobaki kutoa. Sikuwahi kumwomba mtu yeyote amkatilie mbali. Hiyo ndiyo pointi. Sio mara moja. Sikuwahi kuchukua simu kusema akipiga usijibu. Sikuwa na haja. Watu wanaonijua vizuri zaidi, familia yangu, marafiki zangu, walikuwa wameona nilichonifanya. Walikuwa wameona jinsi nilivyobadilika. Na nilipoondoka hawakutaka senario. Walifuata tu kimya changu na chao. Aliandika kwanza kwa rafiki yangu bora. Anaitwa Juma. Tunajuana tangu nyakati za kilabu cha baseball.
Tulicheza kama interbase na third base pamoja, tulishiriki loka darasa la pili, tulishikana miguu kwenye harusi za kila mmoja. Alikuwa mtu wa kwanza nilimwambia yote nilipopata risiti. Hakuwa amesema mengi wakati huo. Alisikiliza tu. Mikono yake ilikuwa imeshikwa muda wote, taya iliyofungwa kama anazuia kitu kikubwa. Nilipomaliza kuzungumza, alitikisa kichwa mara moja na akasema, chochote unachoamua, niko na wewe. Kwa hiyo alipomtuma ujumbe, kitu kirefu cha dramatiki kamili cha wasiwasi na nusu maungamo, hakujibu. Hata hakukisoma kadri ninavyojua. Aliniambia baadaye alikihifadhi tu na akaendelea kukata nyasi. Huyu ni Juma kabisa. Hakuna hotuba. Uaminifu tu, rahisi na thabiti kama mwaloni. Kisha aliita mama yangu. Hilo sikulitarajia. Au labda ndiyo, lakini nilitarajia asifike huko. Mama yangu ni mwenye huruma. Mmoja wa watu wanaotuma kadi zilizoandikwa kwa mkono kwa siku za kuzaliwa na kutengeneza vitamu vya matunda kwa majirani waliohamia hivi karibuni. Alikuwa amempenda kama binti. Alimtendea hivyo tangu siku ya kwanza. Lakini simu ilipofika na jina likaonekana kwenye skrini yake, hakujibu. Aliliacha ikilia. Kisha akazuia nambari. Aliniambia baadaye hakusita hata. Niliona jina lake, alisema, na nilihisi baridi. Kama amepitisha mkono kupitia simu kufanya kama hakuna kilichotokea. Kama tunaweza sote kuendelea kutoka tulipoishia. Alisema alikaa kwenye meza ya jikoni baadaye na akalia dakika 10 mfululizo. Si kwa ajili yake, kwa ajili yangu. Kwa toleo la mtoto wake aliyeita kidogo miezi ya mwisho, sauti yake iliyokuwa imefifia kwenye simu. Kwa maumivu niliyobeba bila kusema neno. Kisha ikaja dada yangu. Inaonekana alijitokeza kwake bila taarifa. Alipanda barabara ndefu ya kokoto, akaegeza vibaya karibu na waridi na akakaa muda gari kabla ya kutoka. Mpwa wangu alimuona kutoka dirisha la juu, alisema alikuwa amesimama kwenye mlango kama hajui kama kubisha au kukimbia. Mwishowe alibisha. Polepole kwanza. Kisha kwa nguvu zaidi. Kwa kuwa hakuna aliyekujibu, alikaa kwenye ngazi ya juu na akalia. Dada yangu alibaki hasa nyuma ya mlango, mkono juu ya kishikio bila kusonga. Aliniambia baadaye alikuwa na hamu ya kufungua. Si kumruhusu aingie, bali kumwangalia machoni na kumwambia, huna haki ya kulia hapa. Lakini hakufanya. Alingoja tu kilio kisimame, sauti ya matairi ya gari lake iondoke kwenye kokoto. Na kupitia yote haya, kila simu, kila ujumbe, kila kubisha kunakopuuzwa, bado hakuelewa. Hilo ndilo lililonisumbua. Lilikuwa limelala kifuani mwangu kama kipande cha kioo nisiweze kutoa. Hakuwa na wazo la alichofanya. Alitendea jambo kama kosa la hatua. Kama amekanyaga barabara ya barabarani na anatarajia nimpokee mkono. Kama usaliti ni kitu kinachoweza kusafishwa kwa ishara, ikifuatiwa na mazungumzo karibu na kahawa ambapo angeahidi kufanya bora. Hakuwahi kufikiria kwamba alichovunja hakiwezi kutengenezwa. Kwamba baadhi ya vitu vikivunjika havifanyi kelele, vikianguka vinatoweka tu. Na labda hilo ndilo lililonigusa zaidi. Si tendo lenyewe wala uongo uliofuata, bali njia ya kawaida alivyobeba hatia yake. Kama ilikuwa kitu kinachoweza kupangwa mazungumzo. Kama anastahili nafasi ya pili. Hakukuwa na udhuru tena ungeweza kunifikia kufikia hapa. Hakuna maelezo angeweza kutoa nisiyokuwa nimeyageuza mara mia kichwani. Sikuwa na haja ya maneno yake. Sikuwa na haja ya machozi yake. Nilikuwa nimeishi tayari katika kimya alichonipa. Bega baridi. Mazungumzo yaliyofutwa. Simu iliyogeuzwa skrini dhidi ya meza ya kitanda. Kimya kile kilikuwa rafiki yangu kwa miezi, muda mrefu kabla sijiondoka. Sasa ilikuwa zamu yake kuhisi. Aite. Aje. Abaki nje chini ya mvua kama yeye pekee anayeteseka. Kwa sababu hapa ukweli asiyewahi kuelewa. Maumivu ya kweli hayakutoka kwa kumpoteza.
Yalitoka kwa kutambua kwamba alikuwa amenipoteza muda mrefu kabla sijiondoka. Na hakugundua hata. Nilikuwa nimefikiria daima kwamba mapema au baadaye angenipata. Haikuwa kama nilijiunga na programu ya ulinzi wa mashahidi au nimeondoka upande mwingine wa nchi. Sikubadilisha jina wala kuanza kukuza ndevu. Niliondoa tu uwepo wangu kutoka mahali tulivyoshiriki. Kutoa kwa busara. Lakini unapowasilisha ombi la talaka, baadhi ya vitu huishia kwenye kumbukumbu za umma. Anwani, nambari za kesi, saini. Alikuwa anahitaji tu kutazama mahali sahihi. Alikuja Alhamisi. Nilikuwa nikirudi kutoka kufulia, mikono imejaa nguo za joto zilizokuwa bado na harufu ya sabuni na konditiona. Kulikuwa na mifuko miwili ya ununuzi kwenye kiti cha nyuma, na nakumbuka nilikuwa nikifikiria kama nilinunua jarisi sahihi la siagi ya karanga nilipogeuka kona na kumuona. Alikuwa ameketi kwenye ngazi za saruji mbele ya jengo. Nywele zimefungwa. Koti nzito lile alilovaa wakati mmoja kwa ununuzi wakati wa baridi. Alionekana mdogo kwa namna fulani. Chini ya kujiamini. Mikono ilishika kikombe cha karatasi cha kahawa kilichokuwa nusu kilichobanwa kwa kushikwa kwa nguvu sana. Aliponiona alisimama ghafla kama amekamatwa. Niliendelea kutembea. Sikusimama, sikutaja jina lake. Aliweka mwenyewe njiani yangu, sauti iliyovunjika kabla hata hajaongea maneno ya kwanza. Kwa nini hukaniambii chochote? Nilisimama nikakutana na macho yake. Yalikuwa mekundu, yamevimba. Alionekana hakulala. Alionekana amejiuliza swali lile lile wiki yote. Sikujibu mara moja. Nilihamisha tu kufulia kutoka mkono mmoja hadi mwingine na nikasema kwa utulivu na uthabiti, kukuambia nini? Mdomo wake ulifunguka kisha ukafungwa. Alipiga kope. Kwamba ulijua. Nilitikisa kichwa mara moja. Unamaanisha hoteli? Risiti. Mwanamume mwenye blaza. Taa ya chumba ambayo haikuzimwa kamwe. Alimeza kwa shida. Niliona magoti yake yakitetemeka kidogo. Mimi esiku e. Aligugumia na kwa sekunde nilifikiria angejaribu kuigeuza. Kuifanya kuwa mkanganyiko, kutoelewana, wakati wa udhaifu usio na maana ya iliyoonekana kuwa nayo. Lakini alisimama mwenyewe. Labda kwa uso wangu. Labda kwa sababu hatimaye angeweza kuona sikuwa tena mwanamume aliyempa faida ya shaka. Nilishika sauti thabiti. Hakuna kelele, hakuna uchungu. Ukweli uliotolewa kwa urahisi kama taarifa ya hali ya hewa. Nilipata risiti kwenye begi lako. Ulikuwa umesema unakufanya kazi hadi kuchelewa. Ilisema kinyume. Kwa hiyo nilikufuata mara nyingine. Nilikuona ukikutana naye kwenye maeneo ya kuegesha. Niliona jinsi mlivyokumbatiana. Niliona taa ya chumba ikiwaka. Niliona ilibaki ikiwaka. Alileta mkono mdomoni. Si kwa mshtuko, bali kama mtu anayejaribu kuzuia kusema kisichopaswa. Mabega yake yalitetemeka sasa. Nilifikiria tunaweza kuzungumza, alisema. Labda kutatua mambo. Kujenga upya. Niliweka kufulia juu ya saruji karibu nami. Niliingiza mkono kwenye mfuko wa ndani wa koti na nikatoa faili niliyokuwa nimebeba siku kadhaa. Ilikuwa nyembamba. Hakuna cha elaborati. Barua tu iliyopigwa kwa taipu. Saini yangu chini. Ilisema kwa lugha rahisi, sitaki mawasiliano yoyote. Kwamba sitarudi. Kwamba sitaki mabaya yoyote, lakini hana tena nafasi katika maisha yangu. Na picha ya siku hiyo kwenye hoteli. Nilimpa. Alichukua kama ilikuwa ya kioo. Ondoka, nilisema kwa sauti ya chini. Usionekane tena kamwe katika maisha yangu. Hakujadili. Hakulia kwa sauti zaidi. Alibaki hapo akitazama faili kama haelewi jinsi ilivyokuwa nyepesi. Kama alitarajia riwaya na akapokea neno moja tu. Na kisha aligeuka na akaondoka. Hakutimua mbio. Hakutazama nyuma.
Alitembea tu polepole na tupu kuelekea kilichokuja baadaye kwake. Nilichukua kufulia kwangu, nikaingia na nikafunga mlango nyuma yangu. Nilifunga kufuli. Nilisimama muda na mgongo dhidi ya mlango, nikiruhusu kimya kijiweke tena karibu nami. Ilionekana kama amani. Si furaha, si unafuu, aina tu ya kimya safi kinachofuata dhoruba. Aina ambayo mtu anaweza hatimaye kupumzika. Aliuliza kwa nini sikumwambia chochote. Ukweli ni kwamba nilimwambia. Tu si kwa maneno. Nilimwambia kwa kutokuwepo. Kwa nafasi tupu kwenye kabati. Kwa skrini nyeusi alipojaribu kupiga. Kwa pete ya ndoa kwenye draw ya vijiko. Kwa jina lililoondolewa kutoka kila pembe ya maisha yangu. Na sasa kwa faili. Jibu la mwisho kwa swali asiyewahi kufikiria kuhitaji kuuliza. Wiki 6 baadaye nilifika mahakamani nikiwa na nywele bado unyevu na glavu za ndondi bado zimefungwa mikononi. Haikuwa imepangwa hivyo. Sikuwa nimezunguka tarehe kwa rangi nyekundu wala kujaribu kuingia kwa dramatiki. Nilikuwa nimechukua desturi tu ya kuanza asubuhi zangu na mapigo badala ya kahawa. Kulikuwa na gym hatua 2 kutoka nyumba yangu, mahali penye harufu ya ngozi na balsamu ya joto na kitu cha uaminifu. Hakuna kujifanya huko. Jasho, pumzi na mwendo tu. Mahali kila pigo lina maana na ambapo unapaswa kubaki katika sasa au kuchukua ngumi. Nilimaliza somo, nikafuta uso kwa taulo na nikatembea blokini 6 hadi jengo la mahakama. Sijibadilisha hata. Bado nikiwa na tisheti ya mazoezi, viatu vya zamani vya mazoezi, mikono imefungwa chini ya glavu. Nilipenda hisia kubeba sehemu hiyo ya maisha yangu mapya nami katika sura ya mwisho ya zamani. Nilipoingia chumba cha kusubiri mbele ya ukumbi, nilimwona ameketi kwenye benchi karibu na milango miwili. Alionekana ametoka kwenye tangazo. Nywele zimejaa. Vipodozi kamili. Alikuwa amevaa pete za lulu nilizompa kwa maadhimisho yetu ya 5, nyakati nilizofikiria tunajenga kitu cha kudumu. Alikuwa na faili juu ya magoti iliyoshikwa kama kinga na macho yake yalikuwa tayari yakichungulia chumba mara tu aliposikia hatua. Aliniona. Alinitazama kutoka kichwa hadi miguu, kola yenye jasho, bangili mikononi, begi la mazoezi begani. Sikusimama. Sikufanya ishara. Hata sikutikisa kichwa. Nilitembea moja kwa moja na nikaketi kwenye benchi mbele yake kuelekea dirisha. Nilihisi macho yake juu yangu. Alikuwa anasubiri kitu. Angalizi. Neno. Chochote. Sikumpa chochote. Katibu alitoka dakika 15 baadaye akaita majina yetu. Alisimama haraka. Nilisimama polepole zaidi. Tuliingia upande kwa upande lakini si pamoja. Kama wageni wawili walioitwa mahali pale pale kwa bahati. Hakimu alipitia nyaraka. Ilikuwa haraka yenye ufanisi. Aliuliza maswali yanayohitajika, akathibitisha tulikuwa wote wawili tunaona na tunaelewa masharti. Tulisema wote ndiyo. Sauti yake ilivunjika juu ya yake. Yangue haikuwa. Taratibu zote zilichukua dakika 9. Dakika 9 kumaliza miaka 10. Na kisha ikaisha. Rahisi tu. Nilitoka ukumbini kwenye korido, nilihisi uzito ukiinuka, si ghafla, bali kama pumzi ndefu hatimaye iliyotolewa baada ya kushikwa muda mrefu sana. Sikutazama nyuma kuona kama anifuata. Sikusubiri kusikia angeweza kusema kama angejaribu. Nilishuka moja kwa moja ngazi za marumaru na nikatoka barabarani ambapo hewa safi ilinigonga usoni kama pumzi ya pili. Jua liliangaza. Hai chini kali kati ya majengo kama lina kitu cha kuthibitisha. Nilitolea glavu, nikaiunganisha, nikaiweka begini. Mji ulisonga karibu nami, usiojali na hai. Kwenye karatasi nilipata nyumba. Mbwa. Baadhi ya vitu vingine vilivyokuwa vya SCCE na sasa vilikuwa vyangu tu. Lakini ukweli ni kwamba sikujali sana vitu. Si kweli. Nilichopata, nilichochukua kweli ilikuwa amani. Ile isiyopiga kelele.
Ile inayojenga kwa utulivu mara kelele zinapozimwa. Hakuna tena shaka. Hakuna tena kimya kinachokugeuza tumbo katikati ya mazungumzo. Hakuna tena majaribio ya kusoma macho au kufuata saa au kujiuliza nani anatumia ujumbe chini ya meza. Amani tu. Tulivu. Ya uaminifu. Nilirudi alasiri hiyo, nikafungua mlango wa nyumba niliyoshiriki wakati mmoja na nikasimama muda kwenye mlango. Kuta zilikuwa zile zile. Picha zilikuwa zimetoweka. Mbwa wangu Simba alitoka kona na karibu kunivuta, mkia ukipiga kama una injini yake. Niliangusha begi, nikapiga magoti na nikamruhusu anifunike uso kwa kalamu na furaha. Hakujua chochote kuhusu tarehe za mahakama au bahasha za Kraft. Alijua tu kwamba nimerudi. Jioni hiyo nilikaa kwenye terasi ya nyuma nikiwa na bia baridi mkononi na Simba miguuni mwangu. Hewa ilikuwa hai na kuuma kidogo. Ilihisiwa majira ya baridi yakitafuta kusukuma majira ya joto nje. Nilipenda misimu inayobadilika bila kuomba ruhusa kutoka kwa mtu yeyote. Ikifanya tu inachopaswa kufanya. Nilitazama bustani, nikafikiria mwanamume niliyekuwa wakati mmoja. Nikafikiria jinsi nilivyokwenda mbele bila kweli kutambua. Huoni ukuaji unapotokea. Si kabla ya kutazama nyuma na kutambua huko tena mahali pale pale. Yeye alifikiria amenivunja. Lakini alichofanya alikuwa kunifungua. Kwa hiyo nilikaa hapo bado kidogo, nikitazama anga ikigeuka amba, nikiruhusu utulivu ujiweke kifuani mwangu. Na sikutazama nyuma. Toa maoni yako kwenye sehemu ya maoni. Je, unafikiri mkanganyiko wake kuhusu alichokifanya kibaya ulikuwa wa kweli au ilikuwa ni njia tu ya kujikana? Ikiwa umefurahia hadithi hii, jiandikishe kwenye kituo na jisikie huru kutupa like.